Ni mwendelezo wa operation ambayo tuliifanya mwezi uliopita, ambao pia tuliweza kutumia muda wa kuzungumza na wananchi. Tuliwapa nafasi wananchi ya kueleza changamoto yao ni nini ambayo inawafanya waendelee kulima bangi, na wakatuahidi kwamba bangi sasa kwao ni basi, kilimo cha bangi wamemaliza na wamefyeka, imeisha. Na wakawa wamenialika kamati ya usalama tuje tuangalie na kuhakikisha kwamba bangi imeisha. Lakini baada ya kufika, baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya wakagundua kwamba hawajakubali na hawajatekeleza yale tuliyokubaliana nao. Na kama mnakumbuka pia mamlaka walikuja kutoa elimu na wakaahidi, mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya waliwaelimisha sana. Wazee wa kimila walikuja wakatoa elimu, tukajua kwamba kweli wameacha na wakaahidi kwamba kweli wanaacha. Lakini tulichokikuta leo ni tofauti kabisa. Hapa tuna magunia hapa zaidi ya 180. Lakini kwa upande wa chini tena tuna lundo kubwa la bangi. Hizi zote ni bangi kavu ambazo tumezikuta majumbani, ziko tayari kwa ajili ya kusafirisha. Lakini nyingine tumezikusanya ziko chini. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumekamata gunia zaidi ya 200, tumekamata mbegu zaidi ya kilo 300 ambazo nazo tumezishusha hapa na tutaziteketeza zote, na tumekamata watuhumiwa wanne, mwanamke mmoja na wanaume watatu. Sasa tutaenda kuchukua hatua kali zaidi. Kwanza tunatakachokwenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupitia mashamba yote na kuhakikisha kwamba tunayarasimisha haya mashamba, kwa sababu kwa sasa hivi hayajarasimishwa. Sio rahisi kujua ni nani mmiliki wa eneo kwa sasa hivi. Kwa hiyo hata tukikuta bangi tunashindwa kujua. Kwenye nyumba zao tuliweka anwani za makazi, wametoa. Kwa hiyo huwezi kujua ni nyumba ya nani. Kwa hiyo tunarudi sasa kuhakikisha kwamba tunarudisha ile mifumo sasa ya kiserikali ya kuweza kutambua kila kaya na eneo ambalo wanaishi. Na endapo wataendelea kufanya hii biashara, shamba ambalo tutakuta lina bangi, mmiliki atachukuliwa hatua, lakini shamba tutalichukua kwa mujibu wa sheria. Vijana wetu wanaharibika sana, na hatutaendelea kufumbia macho jambo hili, kwa sababu watu wa Kisimiri na Losinoni walituahidi kwamba wanaacha, lakini hawajaacha.
Operesheni hii imefanyika kwa kukusanya magunia mbalimbali ambayo yamekamatwa hapa mnayoona nyuma yangu, pamoja na watuhumiwa ambao idadi yao wako wanne, ambao ni wanaume watatu na mwanamke mmoja. Bado wamekaidi, wanaendelea kulima bangi na bado tunaendelea kufanya operation kukabiliana na watu ambao wamekaidi agizo la Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa General Athanas Lyimo.